Salama wananchi?
Tuko gagari.
Na mimi niko salama. Ya muhimu ni kuwakaribisha katika hii Bunge la Mwananchi. Tumeanza Thika official. So tunataka kila mmoja akuwe anajitolea. Sisi wote tunaona kama hii Thika yetu na hii Kamenu yetu. Sana sana tunataka kudeal na mambo ya Kamenu, tudeal na mambo ya Thika. So kila mtu akuwe na ile maoni yake. Na mimi kwa maoni yangu ningetaka tu kuguzia ile mambo ilikuwa pale Ol Kalou. Huko tuliona venye UDA ilichapwa na tulifurahia sana na ile mambo ilitendeka pale Ol Kalou, sababu tuliona vile blanketi zilipelekwa, walipelekewa train, ama hamkuiona? Muliona train zilipelekwa pale? So nayo Thika sijui kama ingekuwa vizuri hata huku kwetu Thika tuletewe mambo kama hiyo, mungeonelea aje?
Hata mitungi ya gas.
Kama ni mambo kama ya boat hata sisi tuletewe, sababu wenye tuko na wao huku Thika wanaonekana ni kama hawajielewi kabisa, ni kama hawajielewi venye wanafanya hii kazi.
Aya.
So cha muhimu ni kwamba tukitaka wenye tunataka wachaguliwe, kama Senior Onyangi tunaona anataka kusimama hapa, si ndio? Tujue kama ni kijana shupavu, kama atatufanyia kazi ama ni aje wananchi.
Ah.
So hii Thika nayo venye tunaichukulia ikuwe sabamba. Tukienda mahali ya MCA tutafute MCA. Mimi nataka kusimama na DCP. Mimi nachangia watu wa DCP, ndio naona kama hiyo ground itakuwa sawa, ama Linda Mwananchi. So hatutakuwa na ile vita kubwa na Linda Mwananchi na UDA, sababu tuko pamoja, si ndio? Ama nyinyi mnaona aje? Sio kitu iko sawa? So tukifika ni wakati wa kuchaguana, lazima tukue na uangalifu. Uchague kiongozi mwenye unaona anafaa. Kwangu mimi nasimama, wacha niseme tu kweli. Mimi naona ule kiongozi anakuja hapa kama governor. Mimi naona kama nitasimama na huyu Mwaura. Mwaura naona ni kiongozi shupavu, atafanya kazi vizuri, sababu wenye wako ukiingia pale Thika level 5 hakuna madawa. Wamama wamefungiwa huko hawatoki. So tukiangalia ama tukiangazia kwa Mwaura tutaona atakuwa na uongozi mzuri. So wananchi, ningewaomba kutoka leo tukue tunazingatia viongozi ambao tutachagua na kuangalia mazingira, mwenye atatuangalilia mambo ya masomo, mambo ya barabara. So nawakaribisha na tuwe na ule moyo wa kujitolea. Sini asanti. Wananchi mko poa?
Tuko gangari.
Mko poa? Ya, asanti sana.